E bana, tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha kila wakati ambapo tunakutana na taarifa mbalimbali zinazohusu watu mashuhuri ama mastaa kutoka ulimwenguni, na leo hii tunayo habari ambayo inamuhusu star kutoka Tanzania Alikiba Official King Kiba, ambaye juzi kati tulikupatia information yake ya kwamba alitangaza kuwepo na tamasha ama tour atakokuwa akiifanya kule Marekani, na tour hiyo ilipaswa kuanza kutoka siku ya tarehe 2 ya mwezi wa huu hapa wa 9, mwezi mpya kabisa, na kwa bahati mbaya bwana star huyu ameahirisha kutangaza kwa kutokuwepo ama kutokufanyika kwa tamasha hilo la The Only One King Tour ambayo hiyo ilikuwa ikihusika kwenye swala zima la kuiendelea kuipromote albamu yake ya The Only One King ambayo ni album kubwa sana kutoka kwa mfalme King Kiba, na Only One King US Tour ilipaswa kuanza hiyo tarehe ambayo nimekufahamisha tarehe 2. Sasa mwimbaji huyu wa Bongo Flava nje ya kusitisha tamasha hilo ametangaza sababu inayomfanya yeye kuweza kusitisha tamasha hilo kutokufanyika kutokana na tarehe ama siku iliyopangwa. Ni baada ya kukutwa na virusi vya korona. Kama ulikuwa hujui, mfalme Alikiba amekutwa na virusi vya korona. Katika taarifa yake kwa mashabiki, Alikiba ameeleza masikitiko yake na kusema hakuna kitu muhimu kwake kama afya yake ya kwake binafsi, bendi yake na timu yake pamoja na mashabiki zake, hivyo amelazimika kuahirisha kwa sasa na anaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza, na Mungu akijalia mtaonana naye hivi karibuni. Hiyo ni kauli aliyoweza kuiandika Alikiba, hususa akitoa taarifa baada ya kukutwa na virusi vya korona. Korona imeweza kumfanya akashindwa kwenda kuperform. Korona imemfanya ameshindwa kwenda Marekani kwa ajili ya kufanya hiyo tamasha yake. Kwa hiyo pole sana shabiki ama mdau ambaye ulikuwa ukitarajia kushuhudia makubwa kutoka kwa msanii Alikiba, lakini pia pole kwa King Kiba. Tuna imani ya kwamba utarudi na utaendeleza kazi kama ambavyo tumezoea ukifanya. Hii hapa ni Jof Info. Mimi naitwa Kaiser Bad Number Mtumbad Big Time.